Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote ninakuhusieni bila kusahau kuihusia nafsi yangu juu ya kuendelea kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama maudhui ya hutuba yetu ya leo, tutaangalia au tutaangazia falsafa ya Allah subhanahu wa ta'ala kumpeleka mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Isra na Miraj. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Mwezi wa Rajab ndio mwezi ambao lilifanyika tukio adhim la Allah subhanahu wa ta'ala kumchukua mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kumpeleka katika Isra. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala alimchukua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtoa katika mji aliokuwepo, mji wa Madina, na kumpeleka Isra, katika Baitul Maqdis. Baada ya hapo akampeleka Miraji katika mbingu ya saba, kuanzia mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba. Tukio hili lilifanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Tunajifunza nini katika matukio ambayo yanapatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Miraji wa Rajab kupitia Isra na Miraj? Allah subhanahu wa ta'ala anaripoti katika maneno yake matukufu baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laila min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Allah anaripoti ndani ya Qur'ani kwamba ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka mja wake. Abdi ni neno ambalo linatumika kwa kitu chenye roho. Kuna baadhi ya watu huwa wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa katika njozi tu katika kisa cha Isra na Miraj, lakini Allah anaripoti amempeleka mja wake tena lailan, sehemu ya usiku, min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, kutoka Masjid alharam Makka mpaka Masjid alaqsa Bait almaqdis Palestine. Mungu akasema sababu ya yeye kumpeleka linuriyahu min ayatina. Allah subhanahu wa ta'ala anaripoti ili akamuonyeshe baadhi tu ya alama za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamuonyeshe mtume wake baadhi tu ya matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo mengi katika safari hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla hatujaanza kukieleza kisa chenyewe kilivyo, tutaeleza falsafa kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamua kumchukua mtume wake na kumpeleka huko alikompeleka. Kuna nini sisi tutafaidika? Kuna kitu gani ambacho tutajifunza kwake? Miongoni mwa falsafa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kumchukua mtume wake sallallahu alayhi wasallam kumpeleka huko alikompeleka ni kumfariji mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Historia inaonyesha ndani ya huo mwaka yalitokea mambo makubwa ambayo yalimpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiasi kwamba mtume alipata mitikisiko. Moja katika miongoni mwa mambo aliyomkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwaka huo ambao mtume alipelekwa Isra na Miraj, mwaka huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpoteza mke wake kipenzi Bi Khadija, mwanamke ambaye wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam Bi Khadija katika uhai wake hakuwahi kuoa mwanamke mwingine, kwa sababu ni mwanamke ambaye tarehe ya Uislamu inapokuwa inatajwa mahala popote duniani, Huwezi kuitaja tarehe ya Uislamu bila kumgusa Bi Khadija. Bi Khadija huyu ni mwanamke ambaye ndiye yeye mwanamke wa kwanza kutamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndiyo mwanamke wa kwanza duniani, ndiye mwanamke wa kwanza alionyesha ujasiri wa kumchukua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumuajiri. Kabla mtume hajapewa utume, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya biashara, alikuwa akifanya kazi. Mtume amechunga kondoo, mtume amefanya mambo mengi. Lakini Bi Khadija huyu akasimuliwa kwamba kuna kijana katika miongoni mwa vijana katika mji huu, ni kijana mmoja mwaminifu sana, ukifanya naye biashara, biashara yako haitokwenda patupu. Bi Khadija akamwagiza mtume aletwe, akamwajiri, akafanya biashara naye, akamtuma katika biashara zake. Mtume alipoleta marejesho, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na faida kubwa, alileta faida kubwa ya biashara ya mama huyu, kiasi kwamba tangu mama huyu aanze kufanya biashara na watu hakuwahi kufanya biashara akapata faida kama alivyofanya biashara na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi Khadija akavutiwa, akaona sasa kuliko huyu nimpoteze, bora mimi awe ni mume wangu. Bi Khadija katika tarehe ya mwanamke wa kwanza aliyepeleka posa kumposa kijana au kumposa mwanaume ni mwanamke huyu Bi Khadija. Bi Khadija alituma watu wakaenda kwao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwa kina Abi Talib. Mzee Abi Talib alikuwa akiishi na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapeleka posa. Posa ile ikakubaliwa. Tunaeleza kwa haraka haraka, ndoa ikafungwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni mume wa Bi Khadija, mwanamke ambaye alikuwa dhata malin wa nasabin, alikuwa ni mwanamke mwenye mali nyingi, ni mwanamke mwenye nasabu tukufu, ni mwanamke mwenye nasabu ambayo ni maarufu katika mji wa Maka. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuoa mwanamke huyu Bi Khadija, yule mwanamama akamwambia, kuanzia sasa mimi na mali zangu zote wewe tumia utakavyotaka. Katika miongoni mwa vitu ambavyo vilimpa nguvu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ya kuupeleka mbele Uislamu ni mali ya Bibi Khadija. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka kuandaa jeshi akishirikiana na maswahaba zake. Miongoni mwa mali zilizokuwa zikitumika ni mali za Bibi Khadija. Miongoni mwa vitu ambavyo tarehe haitosahau ni kumsahau mwanamama huyu ambaye alitoa mali yake mpaka leo sisi tunaitwa ni Waislamu, mpaka sisi leo tunaswali, mpaka sisi leo ni wastaarabu, mpaka sisi leo tunasoma Qur'ani, mpaka sisi leo tunafunga mwezi wa Ramadhani na siku zingine. Mchango mkubwa wa mama huyu katika Uislamu hautosahaulika katika tarehe ya Uislamu. Sasa katika mwaka huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifiwa na mke wake huyu, ambaye Mtume wakati anaishi na mwanamke huyu hakuwahi kuoa mwanamke mwingine zaidi yake. Haikutosha, ndani ya mwaka huu kumuondolea mazonge aliyokuwa amemshika kwa kuondokewa na vipenzi vyake. Ameondokewa na mke wake kipenzi ambaye alimuhami kwa kila aina ya kumhami. Ameondokewa na ami yake kipenzi Abu Talib, ambaye yeye alikuwa kila mtume akiuziwa na Makureishi, Abu Talib anamhami. Walifika mahala watu akamwambia Abu Talib, tupe mwanao huyu kijana wako Muhammad, sisi tukamuue, alafu sisi tutakupatia kijana mwingine utaishi naye. Huyu ametuchosha, huyu anatusumbua, huyu kila kukicha watu wanamfuata makundi kwa makundi. Abu Talib akamwambia, siwezi kufanya hivyo, niwape kijana wangu mkamuue, alafu mnipe mimi kijana wenu nimlee. Ni akili ya namna gani hiyo? Kwa hiyo mtume aliondokewa na watu ambao walikuwa wakimuhami, watu ambao walikuwa wakimtetea, watu ambao walikuwa wakimstiri na kumnusuru. Allah subhanahu wa ta'ala katika falsafa yake, ili kumuondoshea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mazonge yaliyokuwa yamemkabili, akaamua kumchukua ampeleke Isra, ampeleke Mi'raj.
Akamuonyeshe linuriyahu min ayatina, akamuonyeshe alama za utukufu wake. Unajifunza nini ndugu yangu mtukufu Muislamu? Unajifunza nini katika haya mambo mawili? Mtume amefiwa, tutaeleza na mengine. Kafiwa na mke wake kipenzi, kafiwa na ami yake kipenzi. Unajifunza ndani ya falsafa ya safari ya mtume ya Isra na Miraj. Muislamu lazima apate mazingatio kwamba matatizo ni wajibu kukupata, lakini huwa matatizo yatakapokupata unatakiwa uyaondoshe kwa kuhama sehemu uliyopata matatizo, uende sehemu nyingine angalau kwa muda. Sio wewe unapata matatizo uko hapo hapo, sio wewe unapata shida uko hapo hapo. Kwa ajili ya kurefresh, kwa ajili ya kucancel saikolojia yako, lazima utoke mahala ulipopata matatizo uende sehemu nyingine. Ndio falsafa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumchukua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahala alipokuwa amepata matatizo akampeleka sehemu nyingine. Allah anasema linuriyahu min ayatina, kwa ajili ya sisi kwenda kumuonyesha utukufu wetu, kumuonyesha alama zetu. Sisi kama Waislamu katika kisa cha Miraj cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima tujifunze ala shida zilizopata Mtume sallallahu alaihi wasallam, zilizompata alizitatua vipi? Sehemu katika miongoni mwa sehemu ya kuzitatua shida zake Mtume alipokuwa amepata na matatizo, aliondolewa na Mwenyezi Mungu mahala alipokuwepo akapelekwa sehemu nyingine. Na wewe Muislamu ujifunze kwamba unapofika mahala sasa umepata shida ngumu ngumu zimekupata, ondoka mahala hapo kwa muda, nenda sehemu nyingine ukakanseli saikolojia yako, kwa sababu mazingira yale yanakuaffect, yanakudhuru. Umepata shida wewe, umepata mitihani, ondoka, nenda mahala pengine. Hata ukaenda kijijini kwenu, hata ukaenda sehemu nyingine kwa ajili ya kurefresh akili yako. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala mtume wake alipopata shida kubwa kama hii, alimchukua akamuondosha akampeleka sehemu nyingine. Anasema Allah linuriyahu min ayatina, kwa ajili ya kumuonyesha alama za utukufu wetu. Hiyo ni ya kwanza, falsafa ya kwanza. Unapopata shida, ndugu yangu mtukufu Muislamu, mahala ulipo, shida ambazo sasa zimekithiri, usijichukue kamba ukajinyonga, usichukue sumu ukanywa, usifanye maamuzi magumu, ondoka sehemu ile. Kuna watu wanakaa tu nyumbani kwake anajifungia. Usijifungie ndani, ondoka sehemu ile, nenda sehemu nyingine. Utakapofika huko ukaona mambo ya mandhari mengine tofauti, ukakutana na watu wengine tofauti, ukakutana na mazingira mengine tofauti, saikolojia yako itakaa sawa. Vinginevyo ukiendelea kukaa pale utamkufuru Allah, utakunywa sumu, utajinyonga. Wangapi wamejinyonga kwa sababu tu ya kukosa watu wa kuwakanseli saikolojia zao? Wangapi wamejinyonga? Wangapi wamechukua maamuzi magumu? Wangapi wamefanya matukio ya ajabu? Wengine mpaka sasa hivi wako jela. Ilikuwa ni sehemu ndogo tu ya wewe kuchukua maamuzi, utoke hapo mahala ulipo, nenda sehemu nyingine. Hiyo ni ya kwanza, falsafa ya Isra na Miraj. Ya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumpunguzia mawazo mtume wetu, mawazo ambayo alikuwa nayo mtume alipoona watu Makuraishi wa Maka hawamtaki, kila kukicha, kila akiwalingania hawamtaki. Mtume aliamua kwenda Taif. Alipofika Taif, akataka watu wa Taif wamnusuru, akataka watu wa Taif waupokee Uislamu, akataka watu wa Taifu wampe hifadhi na stara. Lakini wale watu wa Taifu waliwatuma majinuni wao, wenda wazimu, watu ambao ni mukhafaf, hawana akili vizuri, vichaa vichaa. Kaambia huyu anatuletea nini? Huko kwao wameshindwa, anakuja kutuletea sisi nini? Kitu gani kigeni katika mji wetu? Wakawatuma watu vichaa wao, wakawa wanamtukana mtume, wanammwagia mchanga, wanammwagia uchafu, wanampiga na mawe mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam akatokwa na damu nyingi, mpaka damu, viatu vyake vikaloa damu, vikajaa damu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Mwenyezi Mungu, umenileta kwa watu gani hawa? Watu ambao hawanitaki, watu ambao Mwenyezi Mungu umenileta kwa watu gani hawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril alayhi salam, akamwambia mtume atake chochote, hawa watu wafanye nini? Jibril akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Allah amenituma kwako, unataka hawa watu waliokuumiza, watu waliokufedhehesha, watu waliokutoa damu, Watu waliokupiga mawe unataka tuwafanye nini? Sema kama unataka lile jabali la mlima Uhud tuling'oe ili tuwapondekeze, wafilie mbali, tuwageuze ardhi juu chini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia hapana, nataraji katika migongo yao watakuja kutoka watu, ninataraji katika migongo yao watakuja kutoka watu wanatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tunajifunza nini hapa? Lazima katika kila kisa cha Mtume Muhammad watu wajifunze. Tunajifunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kulipa visasi. Alimwambia Jibrili, sawa, nimekubali, lakini siwezi kuwaangamiza hawa watu, nitarajia baadaye watakuja kutoka watu ambao watakuja kutamka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, waache. Jibrili akawasamehe wale watu. Sisi katika kisa hichi cha mtume kupigwa mawe Taif tunajifunza nini? Tunajifunza sisi lazima tusiwe watu ni wepesi kuwahukumu watu. Usiwe wewe ni mwepesi wa kuwahukumu watu. Ukimwona mtu ni mlevi usimhukumu, amepotea ndiyo, lakini nafasi yako wewe kama mwanajamii, nafasi yako wewe kama kiongozi, nafasi yako wewe kama ni mtu ambaye umezunguka, nafasi yako wewe ni kumnasihi, nafasi yako wewe ni kumpa nasaha. Lakini kama kiongozi, nafasi yako wewe ni kumwombea Mungu. Yaweza ikafika mahala huyu akaja akabadilika. Huwezi kujua yamempitia mazingira gani, huwezi kujua mpaka anakunywa pombe yamempitia mazingira gani. Huwezi kujua huyu mtoto wa watu mpaka anavuta bangi yamempitia mazingira gani. Huwezi kujua mtoto wa watu huyu ameamua wewe kuwa ni changudoa anajiuza, yamempitia mazingira gani. Wewe kama kiongozi wa dini, wewe kama kiongozi wa imani, ifike mahala ujue kwamba huyu amepotea. Yawezekana sehemu ya kupotea kwake wewe hujatoa juhudi yake, juhudi yako wewe hujatoa, kwamba amekuponyoka huyu. Wewe kama kiongozi wa dini utakuwa ni katika miongoni mwa watu ambao wataulizwa, kwa nini huyu alikunywa pombe? Wewe ulitoa juhudi gani? Wewe ulitoa jitihada gani za kumnusuru? Kazi ya viongozi madai au viongozi wengi, mashehe wengi ni wakulaumu na kulaani na kuhukumu. Unamhukumu mtu mlevi bwana huyu wa nini? Mlevi bwana, mvuta bangi, muhuni huyu wa nini? Una nafasi ya kumhukumu mtu. Nafasi yako wewe ni kumlingania. Kazi yako inawezekana hujaifanya sawa sawa, ndio maana huyu amekuwa changudoa. Kazi yako wewe inawezekana hujaifanya sawa sawa, ndio maana huyu amekuwa muhuni. Kazi yako wewe hujaifanya sawa sawa, ndio maana huyu amekuwa mlevi. Kazi yako ni nini? Mtume hakuwahukumu watu waliompiga. Sisi tunawahukumu watu kila kukicha, tena tunawapa majina mabaya mabaya, kafirun, mushrikun, kafiri huyu, mshirikina huyu. Wewe umefanya juhudi gani? Kwa hivyo tunajifunza katika kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kupigwa mawe Taif, tunajifunza kwamba lazima sisi mara kama ukiwa ni kiongozi umebeba jukumu la uongozi, lazima ufike mahala ujue wazuri ni wakwako na wabaya ni wakwako. Lazima uwalinganie, utoe juhudi. Sio wewe kuona watoto wa watu wanaharibika mtaani unaanza kuwasema vibaya kwenye majukwaa. Mtu amekuwa changudoa unaanza kumsema vibaya kwenye majukwaa. Yawezekana wewe mtukufu Muislamu amekuwa mdada wa watu ni changudoa kwa sababu wewe hujaoa. Unamlaumu changudoa. Wewe umepewa nafasi za kuoa wake wawili, watatu, wanne, umeng'ang'ania hapo hapo. Huyu hajapata mtu wa kumnusuru wa kumuoa, amekuwa changudoa. Unafikiri lawama itakwenda kwa nani? Na wewe umechangia, kwa sababu wewe Allah alikupa nafasi, alikupa fursa. Unamlaumu mtoto wa watu anadanga, unamlaumu wewe. Wa andhira ashirataka alakrabin, waonye wa ndugu zako wa karibu, waonye jamaa zako wa karibu. Sisi tuna tabia ya kuwasema watoto wa watu vibaya. Tumesahau huku nyumbani tuna madada zetu ni wadangaji pia na wao. Tumesahau huku nyumbani kuna walevi wapo pia na wao ni ndugu zetu wa damu. Tumesahau kuna wengine ni murtadina, wameritadi dini wapo. Wewe una kazi yako, ukisimama kwenye jukwaa unawasema wa watu, mbona wewe wa kwako wapo? Mbona kwenu kuna walevi? Mbona kwenu kuna wavuta bangi? Mbona kwenu kuna wadangaji? Mbona kwako pako hivi na hivi na hivi? Wewe ni hodari wa kuwasema watoto wa watu tu. Kwa Nini wewe hujaanza kwako? Na kati Allah alimwambia mtume wake, wa andhira ashirataka alaqrabin, waonye ndugu zako, anza kwako. Unapotaka wewe kusafisha, anza kujimulika mwenyewe, usianze kuwalaumu watu wengine wakati kwako panavuja. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa falsafa yake ya huruma. Ukimwona mtu kapotea, mlinganie vizuri. Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma, lingania katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa hikma na mawaidha mazuri. Sisi watoaji wa mawaidha ni watu wa kulaumu na wa kutuhumu. Mbona mawaidha yetu sio mazuri? Mbona mawaidha yetu ni ya kuwapeleka watu motoni tu kila kukicha? Na wakati mtume anaambia alinganie katika njia ya Mola wake kwa hekima na mawaidha mazuri, alafu akaambiwa wajadiluhum billati hiya ahsan, jadiliana na watu kwa njia nzuri. Kuna mijadala, jadiliana na watu hata wasiokuwa wa dini yako, jadiliana nao kwa njia nzuri. Ikiwa kuna watu Waislamu kwa Waislamu, ikifika mahala kuna Waislamu wa kanzu fupi na Waislamu wa kanzu ndefu, au kuna Waislamu wa BAKWATA na wasiokuwa BAKWATA, ukikuta mijadala yao hiyo utafikiri ni mtu ambaye labda kuna ugomvi. Mtume anaambiwa na Mwenyezi Mungu, wajadilhum billati hiya ahsan, ukiwa unataka kujadiliana na watu, jadiliana nao kwa njia nzuri, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma. Sisi hatuna hikma. Unamkuta mtu tu labda umepanda na dada wa watu kwenye bajaji, amevaa kimini chake, badala wewe sasa utafute namna nzuri ya kumlingania, unaanza kumzodoa mbele ya watu, atakutukana, atakwambia baki na uzee wako. Lakini ukimwambia mashallah umependeza, lakini ungevaa hijabu ungekuwa umependeza zaidi, atakuona wewe ni mtu wa maana. Umemlingania kwa hikma. Unaenda kwenye kijiwe cha wavuta bangi, badala ukae nao vizuri, uongee naye maneno mazuri, baada yao kunaweza kutukana, mnafanya nini hiyo wajinga nini? Watakupiga, watakutoa mangeo. Mtume aliambiwa ajadiliane na watu kwa njia nzuri. Jamii sisi zinatukimbia leo kwa sababu hatuna mijadala na watu kwa njia nzuri. Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallama, fabima rahmati min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Wewe Mtume Muhammad, wewe kutokana na huruma rehma za Mwenyezi Mungu umekuwa laini wewe kwa watu, umekuwa laini kwa watu. Lau ungelikuwa ni faddan ghalidha alqalb, ungekuwa ni fedhuli wewe, ungekuwa na moyo mgumu, watu wangekukimbia. Mara ngapi viongozi wanakimbiwa na watu kwa sababu ya ufedhuli wao? Mara ngapi masheikh wanakimbiwa na watu kwa sababu ya ufedhuli wao? Badala uambie watu maneno mazuri, wewe kazi yako kuwasimanga tu. Wamekuta mpaka wakifika mahala wanakwambia linafiki lile linakuja. Yaani unaitwa majina mabaya kwa sababu ya wewe ulivyo. Tupite njia hii, anamwambia mwenzake tupite njia hii, vipi? Kuna nini? Mnaa yule anakuja. Ukionekana una kanzu Sheikh Sheikh, unaonekana mnaa. Kwa sababu gani? Maneno mazuri huna, ya kuwalingania watu vizuri huwezi. Kazi yako wewe tu mawaidha ya kuwaparua parua watu. Kwa hiyo falsafa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika miongoni mwa falsafa yeye aliyopelekwa Miraj, aliwasamehe watu, aliwalingania watu vizuri, akawasamehe watu waliomuumiza, wakampiga, wakamtoa damu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, Miraji imekuja ina falsafa kubwa. Miongoni mwa falsafa katika visa vya Miraji, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa na Allah ili kumhamasisha asikate tamaa katika kazi yake ya utume. Allah alimpeleka Mtume Miraji ili kumhamasisha Mtume asikate tamaa. Kule alipokwenda Mtume alikutana na mitume wengine. Pale alipofika Baitul Maqdis aliwakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha wakusanya mitume wote. Mtume Muhammad sallama akawasalisha, akaanza kutambulishwa, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Akatambulishwa mitume wote, alafu yeye akawasalisha. Lakini alipokwenda mbingu ya kwanza alikutana na mtume Nabii Adam alayhi salam. Mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba anakutana na mitume, wanampa salamu, wanamuelekeza, wanamwambia hivi, wanamwambia hivi. Alipofika kwa Ibrahim akamwambia Hakika pepo ina miti mizuri, mchanga wake ni mzuri na miti yake ni mizuri, lakini miti ya peponi inapandwa na maneno mawili tu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha. Ukitaka kupanda miti ya peponi, Ibrahimu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie umati wako wakithirishe kufanya maneno, kusema maneno haya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Wakisema maneno haya kwa wingi, atakapofanikiwa mtu kuingia peponi atakuwa amekwisha tengeneza miti ya peponi kwa wingi. Mpaka alipofika kwa Nabii Musa alayhi salam, mbingu ya saba, Musa anamwambia he, unaenda kwa Mwenyezi Mungu. Akati anarudi anamwambia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, umepewa nini? Muhammad sallam anamwambia Mtume Muhammad, nimepewa swala tano, nimepewa swala 50. Kaambia la, mimi kwangu mimi watu walipewa tu swala mbili tu, swala mbili asubuhi na jioni, leo alikiwa walizishindwa. Wewe umati wako wanapewa swala 50. Rudi kwa Mwenyezi Mungu, nenda ukamuombe takhfifu. Ikawa kuna ziara, Mtume kila akienda kwa Mungu anarudi anapunguziwa tano, akienda anarudi anapunguziwa tano, mpaka zikapunguzwa zikabaki tano. Nabii Musa anamwambia bado hizi umati wako hawawezi, wa kwangu walipewa mbili tu asubuhi na jioni wakashindwa, wewe wa kwako tano watawezea wapi? Ndio hizo zinawasumbua watu, zinatusumbua watu leo, swala tano. Mtume Muhammad anamwambia Musa, siwezi, namuonea haya Mwenyezi Mungu, hizi zinatosha. Alikwenda kupewa kitu kikubwa, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutana na mambo makubwa, alikutana na vitu vingi ambavyo kwa mwezi huu wa Rajab tutakuwa tukivielezea, tutakuwa tukielezea katika mfumo tofauti tofauti ili kuwapa watu faida kwamba falsafa ya Isra na Miraji ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutolewa kimvumvu, kutolewa upweke aliokuwa nao na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema linuriyahu min ayatina, tulimpeleka kumuonyesha alama zetu. Na wewe ili usiwe jamidi, ili upate mafanikio, usibaki sehemu moja. Yaani kuna watu tangu wamezaliwa amefungua kakibanda chake, kwanza amezaliwa hapo, kasoma hapo, amesomea hapo, ameoa hapo, anaishi hapo mpaka atafia hapo na biashara zake, atatanuka lini? Falsafa ya mtu lazima usogee, ukutane na watu tofauti tofauti katika miradi yako, katika biashara zako, ili upate maendeleo. Umezaliwa kijiji hicho hicho, umesoma hapo hapo, umeoa hapo hapo, unaishi hapo hapo, utapata maendeleo saa ngapi? Hukutani na watu tofauti, wenye mawazo tofauti, wenye mitazamo tofauti tofauti. Leo utapata maendeleo wewe? Hauwezi kupata maendeleo. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipelekwa na Allah Isra na Miraj. Kuna falsafa nyingi, lakini miongoni mwazo Allah alitaka kuonyesha utukufu na uwezo wake. Ndiyo sayansi ambayo bado haijawahi kufikiwa. Katika miongoni mwa sayansi ambazo amezipitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ulimwengu haujawahi kufika na hautokaa ufike mpaka sasa hivi ni Isra na Miraj. Mtume amempeleka Mtume mbingu ya saba, kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis, Baitul Maqdis mpaka mbingu ya saba, katika Sidratul Muntaha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepelekwa huko, anamwambia thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Anaongea na Allah subhanahu. Ni sayansi imefanyika ndani ya sehemu ya usiku kidogo. Watu leo wanaenda mwezini tu hapo wanachukua mamiezi, lakini Mtume ameenda mbingu ya saba kwa sehemu ndogo ya usiku. Ni masafa ya namna gani? Alitumia usafiri wa namna gani? Kuna usafiri wa hivyo mpaka sasa hivi? Hakuna. Wenye kuchukua sehemu ndogo tu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, katika kisa cha Miiraji ambacho kilitokea ndani ya mwezi mtukufu wa Shaabani tuliokuwa nao, tuna falsafa nyingi. Miongoni mwa falsafa kubwa katika miongoni mwa falsafa ni mtu sasa, katika kisa cha Miiraji mtume alipopelekwa, ni mtu kujua unapopata shida, ondoka sehemu ulipokuwepo, nenda sehemu nyingine kwa muda ili urudi. Usije ukafika mahala ukajinyonga. Ukienda sehemu nyingine utakutana na mazingira mengine, utakutana na watu wengine wenye akili tofauti. Utakuja ukiwasimulia mambo yako, wewe utakuja kujiona, ah, kumbe mimi mambo yangu ni madogo, mpaka nataka kujiua, kumbe mimi shida yangu ni ndogo, kuna watu wana shida kuliko mimi. Shida ya watu wengi, akipata shida anaganda hapo hapo, mwisho wa siku anapata mawazo potofu. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutengenezea historia kubwa.
Tutaendelea kujifunza ndani ya mwezi huu ili kupata yaliyomo na kupata falsafa zake. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kufunga mwezi mtukufu wa Rajab katika siku zinazotakikana. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe, atumalizishe Rajab kwa salama, atufikishe Shaabani na atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndivyo alivyokuwa akiomba dua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tuonyeshe Rajabu, tufikishe na Shaabani na utubalighishe Ramadhani. Na sisi miezi hii iliyobaki Allah atufikishe Ramadhani kwa sababu ni parefu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwisho ulio mwema.